Naam, karibu mtazamaji, jina langu ni Lofty Matambo na mtangazaji mwenza kwa lugha ya ishara ni William Sila. Viongozi wa Pokot Magharibi akiwemo mbunge wa Tiaty Asman Kamama wanaitaka serikali sasa kuondoa amri iliyotolewa na kuitaja Baringo kuwa sehemu iliyo na mshike mshike na hatari kubwa. Wakiongozwa na seneta wa Pokot Magharibi Profesa John Lonyangapuo, viongozi hao wanasema kuwa wanataka kuhusishwa kikamilifu kwenye mpango ama mipango ya kuleta amani katika kaunti ya Baringo.
Efforts by the national government to address the conflict has been skewed in favor of the Marakwet community. The Marakwet side of the border has been allocated over 600 Kenya Police Reservists, KPR, while the Pokot side has only 14 allocated to them on the border, that is neighboring Marakwet. We, the elected leaders of West Pokot County and Tiaty constituency, demand in no uncertain terms that one, the government degazettes the current gazette order of Baringo as an insecure zone, especially where they have zoned the entire Tiaty constituency as an insecure zone. This is because by gazetting the area, the spillovers will flow into Sigor constituency of West Pokot County, as has been already witnessed, and civilians will continue to suffer in the ongoing operation.
All of us are peace-loving. If we want to do disarmament, we do disarmament for everybody. The entire region of North Rift are armed. The Pokots are armed, the Marakwets are armed to the teeth, the Turkanas are armed, the Samburus are armed. And if you have to do disarmament, we do disarmament general everywhere. Because how do you disarm the Pokots and then arm the Marakwets? Surely.
You see, we are not equal in this Kenya. The others who are still low, and in fact, you go to places, some places now, they are still praising Moi as the president. They don't know that Kibaki was there. Now Kibaki is gone. It is now Uhuru. And Uhuru will go, another will come. People are still singing Moi, unless they hear Moi is gone. And there are only two people known. Kenyatta, ile mzee, sio kijana. And now the other one there. Where are we? And then you now take the paper like this one here, you cassette it. Hata hiyo watu hawaelewi cassette maana iko namna. Some of us who live along the border. This one is, I'm just saying from experience. Hata serikali ikipinduliwa leo, wale hawajui ngapi ilikuwa inafanyika Uganda. Hata ina Amudat kuna nyumba iko korofa. Watu nafurahi, unachukua mbuzi unaweka korofa, unalala chini nyang'ao usikuje kula mbuzi yako. So that's where we are. Now who will bring us to be equal like others? Dunia iko namna hiyo.
Na moja kwa moja hadi mji wa Eldoret, mwenzangu Elvis Kosgei, wapo unanipata? Hebu tupashe wazee wanasema nini kuhusiana na taarifa hizi, viongozi wengine wakilaumiana hadharani kukiwa na swala hili la polisi wa akiba kuongezwa na kuweza kupewa silaha na amri ile ambayo baadaye awali ilitolewa na naibu rais kwamba wakipata mtu ambaye anafanya makosa basi wakabiliane naye hata kama ni kwa mtutu wa bunduki. Wazee wanasemaje, Elvis?
Shukran sana Lofty Matambo, na kama ulivyokuwa umetanguliza hapo awali kwamba tungekuwa na wazee, lakini kwa sababu moja ama nyingine hatutaweza kuwa nao, lakini kwa bahati nzuri tumeweza kumpata mbunge wa Marakwet Magharibi ambaye ni William Kisang aweze tu pia kufafanua tu mambo ambayo yamekuwa yakijiri katika bonde la Kerio ambalo hivi sasa linaitwa bonde la mauti. Hali kadhalika tutakuwa tunaangazia labda yale matamshi ambayo iliweza kutolewa jana na baadhi ya viongozi hasa kutoka jamii jirani, wakiweza tu kusema mambo kadha wa kadha kuhusiana na mchakato mzima wa utovu wa usalama hasa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Shukran sana mheshimiwa kwa sasa kwa kujiunga nasi katika KTN. Kule chini kumekuwa na tatizo la utovu wa usalama. Juzi naibu wa rais William Ruto, hata wewe ulikuwa pale ambapo alikuwa anawaidhinisha rasmi wale polisi wa akiba takriban 255 ili kuja kukabiliana na utovu wa usalama, lakini hili jambo halijaenda vizuri na viongozi kutoka jamii jirani wanasema iweje mnaweza kuongeza polisi wa akiba katika eneo moja ili hali lile eneo jingine mnalitenga. Unasema vipi kuhusiana na hayo?
Asante sana. Ya kwanza nataka niseme ya kwamba along Kerio Valley tuko na shida sana na watu kutoka majirani, Tiaty constituency. Juzi Ijumaa wiki iliyopita na Jumatatu hii wiki tulikuwa huko na Deputy President na viongozi wa Baringo County na wa Elgeyo Marakwet County, na mnajua kwamba miaka karibu mwaka moja, kwa sababu hii shida ilianza March last year 2016, tumesumbuliwa, wanyama wetu imechukuliwa na watu wa Pokot, watu wengi wamewawa, na serikali imekuja kuingilia ili tusaidike na wananchi wote kutoka Baringo, especially Baringo North, Baringo South na Marakwet West and Marakwet East wasaidiwe, kwa sababu kwa miaka mingi majirani wametusumbua, wamenyang'anya sisi wanyama, wameua watu wetu. Na nashangaa sana kwa sababu nilisikia jana kiongozi moja mkubwa sana kusema ya kwamba hii police, National Police Reserve wamepewa kwa community moja. Nataka niwaeleze kiwaziwazi ya kwamba karibu 2 months ago watu wa Tiaty walipewa NPR 40, Marakwet East wakapewa 40, Marakwet West 15. Juzi juzi tukaongezewa, sio ati serikali imewapatia NPR Marakwet na Watugen peke yake, wamepatia hata watu wa Baringo East. Those are Pokot kutoka Tiaty constituency. Na nashangaa ni kwa nini viongozi walinyamaza mpaka watu wakawawa. Wangekuja nje kusema tuongee, because hao wenyewe wakiongea na watu wao, hao watu wanaweza wacha vita. Lakini nafikiri kuna biashara ndani ya kuiba ng'ombe na kuiba mbuzi, hatujui wanapeleka wapi.
Ndio, mheshimiwa, hivi sasa tunaelekea msimu wa uchaguzi na kama tulivyoona kwamba ni siasa za kunyosheana kidole cha lawama, siasa za kuoneshana ubabe katika kaunti ambazo tulikuwa tumeshuhudia hapo jana. Unahisi kwamba kama wanasiasa wanazungumza vile, wananchi kule chini mambo yako namna gani?
Nataka nikueleza kwamba wananchi wenyewe, wananchi hawana shida. Wakora ndio wamekuja kuingilia na kutatiza wananchi. Ndio nataka serikali kama ingechukua hatua ya kufanya investigations, kwa sababu tunafikiria kuna viongozi wako ndani hapa. Mnajua mwaka jana kuna kiongozi senator alisema nchi ya Marakwet ni yao, akasema Samburu ni yao. Tangu siku hiyo hatujakuwa na amani. Tunataka tuchunguze kwa ukweli ni kwa nini. Na wakati huu kwa sababu serikali imeingilia kufanya operation, sijui mbona viongozi wa jirani wamekuja kushuku serikali, kwa sababu serikali inataka kusaidia wananchi. Wakati huu shule zaidi ya 10 Marakwet West imefungwa, huko Marakwet East more than 20. Tulikuwa huko Baringo South. Baringo South over 30 schools zimefungwa. Sijui mbona wakati huu wanakuja kulia, na wakati watu waliwawa, wakati walifukuzwa kwenda huko Marigat au kuongea, wako na nia gani?
Jambo la mwisho kabla hujatuambia suluhu, itakuwaje kwamba labda serikali ilikuwa imesema kwamba kuna maeneo takriban 19 ambazo zimetajwa kuwa hatari, na hivi leo tumeona kwamba viongozi kutoka kaunti jirani wamekuja kusema kwamba hili litaweza kuathiri ama litachochea lile joto la uhasama baina ya majirani, na tukaona kwamba wametaja maeneo kama Sigor kwamba huenda yakaathirika pakubwa. Je, una kauli ipi kuhusiana, una msimamo upi kuhusiana na huu?
Mimi naunga serikali kufanya operation kwa hizo maeneo 19 kwa sababu tunajua ya kwamba shida iko along Kerio Valley ya Marakwet West, Marakwet East. Sisi tumeendelea, tuko na mangoes, tuko na watermelon, tuko na green grams, watu wameendelea sana na irrigation. Lakini kwa upande huko across the other side kwa jirani hakuna kitu, hawana mashule, hakuna police station, all the police stations ziko upande huu. Ile kitu viongozi wa jirani wa majirani wangesema serikali iwasaidie kujenga mashule, especially boarding public primary schools na secondary schools, wajenge ma dispensaries na kuweka hapo police station and kuweka boreholes, kwa sababu hao watu hakuna makao, wanasurura surura tu. That's why unaona wanasumbua sisi.
Ndio.
So ni karibu ifike wakati ya kusema watu wa Samburu, watu wa Tugen na Marakwet na Turkana tukae chini tuangalie hivi watu hii jirani yetu iko namna gani.
Ndio mwisho. Mheshimiwa, mnaona nyie kama viongozi mna nia, wewe umefanya binafsi, wewe mwenyewe umefanya nini kuona kwamba unamfikia yule kiongozi wa kaunti jirani? Ni hatua zipi umeweza kufanya?
Sisi kama wabunge tumekaa chini mara mingi, tumekaa na CS Nkaissery, tumekaa na IG na viongozi hawa, lakini shida kwa sababu nafikiri siasa imekaribia, kuna watu katikati, viongozi kutoka kaunti jirani wanataka kutumia wakati huu kuomba kura, kununua silaha ili wapate kura. So nafikiri serikali ni mzuri wafanye operation na kuchunguza. Ni mzuri viongozi hawa washikwe, waandike statement, kwa sababu kuna vitu ile wanajua. Mbona wamepiga kelele? Kwa sababu serikali imeingilia, na mbeleni hapo walikuwa wananyamaza, wanapiga raha na starehe.
Mheshimiwa, labda nikuchachawize kidogo. Hawa polisi wa akiba ambao waliongezwa, tunaambiwa kwamba iweje mtu anaongezwa kwa siku 3 hajapitia mafunzo maalum, mafunzo kabambe, amepatiwa bunduki. Wengine wamesema kwamba huenda hata wakajipiga na bunduki yenyewe. Wewe binafsi yako unaona vipi hawa polisi wa akiba ambao waliweza kuongezwa ama idadi yao iliweza kuongezwa?
Nataka niwaeleze serikali imechukua nafasi na imechukua muda kufanya training, because najua wa Marakwet West hata wa Marakwet East kila asubuhi kabla waanze kwenda kutumia bunduki wanapewa training, wanaenda range along Kerio River. So hiyo kusema wanatumia bunduki baada ya 3 days sio kweli. Wamepata training na training ya kutosha, na serikali wamesema wataendelea kufanya training.
Ndio. Jambo la mwisho mheshimiwa.
Nataka kuchukua nafasi niombe wenzangu kutoka jirani, county jirani na constituency jirani. Ni mzuri kama viongozi tuheshimu maisha. Ya pili, tuheshimu serikali. Ya tatu, tuongee na wananchi. Ya nne, tusaidie wenzetu, tusaidie wananchi kufanya maendeleo. Nafikiri shida hii imetokea sasa kwa sababu watu wa Tiaty constituency, watu wa Baringo East na watu wa part of Sigor patu wako chini kimaendeleo. Tulisuru huko Kolowo, tukaambiwa na vijana, tuliingia ndani ya vijana tukasema, mbona mnapenda hizi kuiba na kufanya nini? Wakasema ninyi mkifanya mambo ya sports pesa across pande hii ya Marakwet, sports pesa yao ni kuona ni nani ameiba mbuzi ama ng'ombe nyingi.
Shukran sana mheshimiwa. Huyo ni mheshimiwa wa eneo bunge la Marakwet Magharibi William Kisang akiweza tu kufafanua baadhi ya mambo ambayo yameweza kushuhudia. Lofty Matambo, mie binafsi yangu nimeweza kuangazia visa mbalimbali hasa katika bonde la Kerio, na ni mambo mengi tu ambayo yameweza kujitokeza, lakini kile ambacho nitaweza kuripoti kufikia sasa ni kwamba angalau hali ya utulivu imerejea tu kwa kiasi kidogo, japo hatujui kwamba endapo hii itakuwa ni suluhu ya kudumu ama litakuwa jambo tu ambalo litakuwa linajirejelea kila mara.
Naam, asante sana mwenzangu Elvis. Bila shaka zikiwa ni hisia ambazo zinaonyesha kutofautiana kwa viongozi, labda pale akiwa William Kipsang huyu mbunge wa Marakwet Magharibi akitofautiana vikali na John Lonyangapuo ambaye ni seneta wa Pokoti Magharibi vile vile, ambao anasema kwamba serikali haiwahusishi, huyu anasema inafanya vilivyo. Kwa hivyo nafikiri ni swala ambalo linahitajika kupatiwa uzito zaidi ili amani iweze kurejea katika maeneo yale. Tukisonga mbele, chama cha Amani National Congress ANC kimesisitiza kuwa kitawasilisha wagombezi wake katika nyadhifa zote katika ngome za muungano wa NASA, mbali na kushiriki kura ya mchujo pamoja na vyama tanzu katika muungano huo. Kwenye mkao na waandishi wa habari mjini Busia baada ya kukutana na wawaniaji wa viti mbalimbali katika kaunti, katibu mkuu wa ANC Godfrey Osotsi amesema kuwa ANC itaunga mkono kura ya mchujo za pamoja katika maeneo yasiyo na umaarufu wa muungano ama waungwaji mkono wa NASA na katika maeneo ya miji mikuu.
ANC will be fielding candidates in all elective positions, except in areas which we consider to be cosmopolitan areas and areas that we consider that we need the unity of NASA coalition to win. But in all other NASA strongholds, Busia included, we are going to present our candidates.
Naam, twende Mombasa sasa ambapo mwenzangu Mtalaki yuko ange kabisa kutupasha ule mkao na wanahabari ambapo katibu mkuu wa Wiper Hassan Omar ameutamatisha muda si mrefu. Mtalaki, kunani Mombasa na Wiper?
Naam, Lofty, yale ambayo tumeweza kushuhudia hii leo kulingana na siasa za kitaifa ambao zinashirikisha chama cha Wiper ni kwamba pia wao sawa na ANC ambao wawili hao wapo katika mwavuli wa muungano wa NASA, wanasema kwamba pia wao watakuwa wakiwania nyadhifa mbalimbali ambazo zipo, iwe ni ugavana, useneta, sawa pia na wawakilishi wa wadi na pia wabunge. Na kulingana na Wiper wanasema kwamba wao ni kuweza kuona kwamba muungano wa NASA umeweza kushamiri kwa njia moja au nyingine, na hususan kwamba watasema kwamba swala hili pia watalizidi kulijadili siku ya Jumanne ama Jumatano, samahani, na wanasema kwamba kutakuwa na ile kongamano ambalo ni la wanachama litakuweza kufanyika siku ya Jumatano katika jiji la Nairobi, na hususan pia wanaweza kutoa fursa ya wale wa Kenya ambao wanawania nyadhifa mbalimbali na wangependa basi kujiunga na chama cha Wiper. Na ikumbuke kwamba katika pwani hii ya Kenya hususan maeneo kama vile Taita Taveta, kaunti ya jirani ambayo ni kaunti ya Kwale, chama cha Wiper kwa njia moja au nyingine kimeonekana kuvuna sihaba kuhusiana na masuala ya siasa. Wanasiasa wengi ikiwemo kama vile Balozi Chirau Ali Mwakwere aliweza kutoka ODM, sasa yupo katika Wiper katika kaunti pia ya Taita Taveta. Granton Samboja tunaarifiwa kwamba ameweza kutoka SDP, sasa yupo katika chama cha Wiper, na kwa njia moja au nyingine wale wanasiasa ambao kwa njia moja au nyingine wanaona kwamba wamebana kwa njia kwa upande fulani wameonekana kuingia katika ule mkupuo wa chama cha Wiper. Lofty.
Na Mtalaki, kabla nikuachilie, labda nakumbuka katika siku chache zilizopita kulikuwa na taarifa kwamba kuna baadhi ya wagombezi ambao walikuwa wanaandamana hadi kwake gavana wa Machakos Alfred Mutua, chama chake cha Maendeleo Chapchap, kuweza kulalamikia kwamba wameingia pale lakini hawaoni nafasi zikijitokeza vilivyo. Je, hapa pia kuna fununu kama hizo kwamba ni watu wakimbie tu kule, wakifika kule tena hali si hali katika mchujo na labda kuwasilisha majina haya katika zile kura za mchujo kabla kuingia debeni?
Na Lofty, tukiangazia siasa na jinsi IEBC kwa ujumla imeweza kupanga ratiba yake, ni kwamba kwa sasa cha mno tu katika muda wa lala salama, na ndiposa labda tunaona wanasiasa wengi na wale ambao wanataka kuwania nyadhifa mbalimbali wanajipanga kisiasa, na hususan kutiana na kile ambacho katibu mkuu wa chama cha Wiper Hassan Omar Hassan ambaye pia ni seneta wa kaunti hii ya Mombasa anasema kwamba kwao ni kuweza kuona kila mmoja ameweza kupata nafasi sawa, na hivyo basi wameweza kuwahakikishia wale ambao wanakuja katika chama cha Wiper wataweza kupitia mchujo ambao ni huru na haki, na iwapo watashinda basi watapatiwa fursa ya kuweza kupeperusha bendera ya chama cha Wiper. Na hususan yeye mwenyewe seneta tunafahamu kwamba kuna kipute ambacho tunakisubiri hapa Mombasa, ambapo ni katika mwisho wa mwezi Aprili, ambapo yeye na mbunge wa Nyali ambaye ni Hezron Awiti wanamezea kiti au kuweza kupeperusha bendera ya chama cha Wiper katika kiti cha ugavana. Hivyo basi ngoma nzito inakuja katika mwezi Aprili, ambapo ndio ngoma kabili ya kuweza kutambua ni nani mbabe wa chama cha Wiper, ni nani mbabe wa chama kama vile cha ODM. Na hivyo basi katika kaunti hii ya Mombasa kuhusiana na mchujo ambao unakuja, nafikiri kwa sasa ni ndio wanasiasa na wale ambao wanawania nyadhifa mbalimbali wanazidi kujipanga kabla ya tarehe 19 ambayo ndio mwisho wa mgombea yote ambaye anapaswa basi kuweza kuhama kutoka chama kimoja au kingine, kwa wakati ambapo ile sajili itakapofikishwa mbele ya tume ya uchaguzi na mipaka IEBC. Lofty.
Naam, asante sana mwenzangu Mtalaki kutoka Mombasa. Bila shaka kama alivyogusia kwamba huenda ukawa mchongoma kushuka itakuwa hii ngoma ambayo Mtalaki anasema wataicheza, maana inaanza katika kiti cha ugavana. Tukisonga mbele, Rais Uhuru Kenyatta asubuhi ya leo ameongoza shughuli ya kufuzu kwa makurutu wa maafisa wa polisi katika kituo cha mafunzo cha Kiganjo katika kaunti ya Nyeri. Makurutu takriban 3,000 wamepata fursa ya kufuzu baada ya mafunzo hayo, ambapo kilele cha hafla ya leo kilikuwa ni hotuba yake Rais Kenyatta baada ya kuandaliwa gwaride maalum. Maafisa hao wa polisi wanatarajiwa kuhitajika katika kutuliza mshike mshike unaoendelea katika bonde la Kerio, kaunti ya Baringo, na vilevile kuweka utulivu na usalama katika uchaguzi mkuu ujao wa mnamo Agosti tarehe 8.
Fellow Kenyans, we are also happy and encouraged to see so many of our young men and women today, young men and women who are full of energy and patriotism, ready to serve their country, a country that has given them and us so much. We are joined today by their proud parents, guardians, their loved ones, and their friends. To the parents and guardians here today, mine is to say that we are grateful to you for the love and support that you have shown these young men and women, but more importantly, our gratitude as a nation for you allowing them to join the police service and to help securing the lives and property of their fellow countrymen and women.
Katika taarifa nyingine, baadhi ya wawakilishi wa wadi katika kaunti ya Nyeri hawatohudhuria mazishi ya gavana wa kaunti hiyo Nderitu Gachagua yaliyopangiwa kufanyika siku ya Jumatatu wiki ijayo. Wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti hiyo Duncan Gituanja, wanadai kupokea jumbe za kuwatishia maisha yao, ndiposa kuona kwamba ni heri basi wasiwe katika mazishi kwa ajili ya usalama wao. Wawakilishi hao walikuwa wamejaribu mara mbili kumng'oa mamlakani Gachagua. Jaribio la mwisho kumng'atua mamlakani lilikuwa Septemba mwaka jana.
I've been threatened personally by a person named Engineer Wahome, who said he'll deal with me, be it by a gun, be it by arrows. So I don't know what shall happen to me. And other members who have been discussed during the condolences, and we have heard recently, we are told that our condolences message was not accepted. And again, I wondered, we were told that we should have given our condolences before. You wondered, do you give condolences before someone has passed on? So, Mr. Speaker, the members of this assembly, as we are adjourning, feel this in discomfort. You know what has happened to us before. We have been beaten up in Kifaru in my ward. Threats have been issued against us. We are not taking anything for granted. Security for members is not guaranteed, not by anybody, not by the county commissioner, not by the regional commissioner, not by the county AP commander or the GA. Nobody has guaranteed our security.
Instead of going there to provoke other people, maybe by virtue of our presence, I would also second that we retain and go to our works, do what is supposed to be or to be done by us at that particular time when the ceremony goes on, Mr. Speaker.
We are threatened, Mr. Speaker, as honorable member, Mr. Speaker, even if we have been good friends to our government, Mr. Speaker. Sometimes we differ, but those differences, Mr. Speaker, was not personal. It was a political motivated, and we are playing our oversight role, Mr. Speaker. And therefore, Mr. Speaker, I think we are worried. Let the whole world know that as the honorable member of this House, Mr. Speaker, we will not be able to attend.
Mbali na masuala ya tanzia na siasa, kwenye nidhamu sasa, ambapo tume ya uwiano na utangamano nchini NCIC imewasihi washikadau katika sekta ya elimu kuunda vilabu vya amani shuleni ili kuzuia tatizo la ukabila na kauli kali za kidini kuenea miongoni mwa vijana. Vilabu hivyo ambavyo vilikuwepo awali vitaundwa upya ili kushughulikia masuala ya chuki na kikabila, vilevile kidini. Akizungumza mjini Kisii katika mkutano wa washikadau wa elimu katika kaunti hiyo, afisa mkuu mtendaji wa NCIC Hassan Mohamed amesema kuwa pia maafisa wa NCIC wamesambazwa kote nchini ili kuweza kupeleleza na kukomesha matamshi ya chuki.
Trying to improve our capacity by training the police officers on the act, and we have rolled out training for hundreds of police officers, and we are also giving them equipment. So that increases the capacity of the commission to deal with hate speech.
Now, because if we have clubs which are already established, if there is an NGO that is talking about cohesion, now they want to talk to school community, students and pupils, teachers, now they have an entry point. The Amani Club will be useful. But we are telling all the stakeholders to be involved in this, even the churches. We are not going to say that peace will only be spread from the school point of view. No, we are also saying the elders in society, religious politicians, particularly politicians. We are targeting them so much in these peace issues.
We know that with the peace in our kids from primary, secondary, And including our tertiary institutions and university, I think as a country, we are going to build a very cohesive society. So our position is that we do support this initiative and we will do a lot.
Hebu turudi pwani tena mtazamaji, ambapo kule serikali inapania kufungua kituo maalum cha kuwasaidia waraibu wa mihadarati. Kituo hicho kitawekwa katika eneo la Miritini, Mombasa. Akizungumza katika kipande hicho cha ardhi cha ekari 13, mratibu wa masuala ya pwani Nelson Marwa kunradhi, alisema kuwa kituo hicho kitawasaidia pakubwa waraibu wa mihadarati katika eneo zima la pwani.
Tungependa kuwashukuru na tungependa pia kuwauliza mtusaidie. Angazia, please highlight the drug menace in the region, all the way from Lamu, Ukunda, Mtwapa. Is the government making some development on it? And we shall require participation ya kila mtu. Isiwe tu ni serikali, national government ina fight drug. Media were coming, religious leaders were coming, political class were coming, county government, the 6 county government should join hands so that we fight drug in the region. I think that is the motive. Why the government is doing this is because the government believes in fighting drug. You must fight the supply. You must ensure the supply is contained.
Seneta wa Nyamira ambaye pia ametangaza azma yake kugombea kiti cha urais kwenye uchaguzi mkuu ujao, Kennedy Mong'are, sasa ametofautiana na tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kutaka kukagua mitindo ya maisha ya magavana, maseneta na wawakilishi wa wadi wanaopania kugombea nafasi hizo kwenye uchaguzi mkuu ujao. Kulingana na Mong'are, EACC haina mamlaka katu kumzuia mtu yeyote kuwania kiti cha uongozi.
Nobody can stop any Kenyan from running for office. Not the DPP, not the EACC. The governors who have stolen and looted funds will be dealt with in courts. But EACC should not wake up now, start making a lot of noise that now they are going to arrest, they are going to stop governors from running for office. The biggest problem we have in this country is the EACC. It's full of corrupt officers who are in cahoots with governors. For the last 4 years, EACC have gone to court, but they have never done any prosecutions. The Constitution of Kenya is very clear on who should not run for office. One, if the person is bankrupt. Two, if the person is insane. Three, if the person has been convicted by the court of law. Period. And this body lying to Kenyans that they are going to stop these thieves from running for office is misguiding Kenyans.
Kwenye masuala ya elimu sasa, ambapo mchakato wa kutathmini utendakazi wa wafanyikazi wa umma unaoendeshwa na tume ya kuratibu mishahara SRC umepingwa na wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma. Mhadhiri wa chuo kikuu cha JKUAT Cyprian Ombati amewatahadharisha wahadhiri wenzake dhidi ya kuhadaiwa kwenye zoezi hilo linaloendeshwa na kampuni ya PricewaterhouseCoopers, akisema kwamba mtindo huo unaopitishwa na Peterson Method of Evaluation hauangazii vilivyo masuala ya elimu.
That the job evaluation that they are about to undertake in universities, we are not going to accept it because of the tool they are going to use to evaluate us. When you look at that tool, which is the Patterson model that they have picked among the many models that can be used in job evaluation, it does not bring in factors of a university don. For example, when you look at it, you find that the weight they give is to people who report to you, the decisions that are made from your desk, and you find that issues to do with qualifications, the research that you do, and the students that we teach in university has been given about 10%. So when you look at that, you find that it is a model that cannot be used to evaluate university dons, but it is a model which can be used to evaluate people who do work in Central Bank of Kenya, people who work in Kenya Revenue Authority. But when it comes to lecturers and professors in universities, this model, we have said we are rejecting it.
Kwingineko, huku uhasama katika ufugaji, wakulima na wamiliki wa hoteli katika kaunti ya Laikipia ukiendelea, mkulima mmoja anahesabu hasara anayoikadiria kuwa ya shilingi milioni 10 baada ya wafugaji waliokuwa wamejihami kwa silaha kali walipolivamia shamba lake na kulisha mifugo wao usiku wa kuamkia leo. Wilson Linyakopiro anadai kushtukia ng'ombe zaidi ya 200 wakiingia katika shamba lake la mimea yake mwendo wa saa 3 usiku wa jana, wafugaji wakitishia kumvamia kwa bunduki, marungu, nyuta na mishale, na hivyo basi akaamua kukimbilia usalama wake. Wakazi wa eneo la Suguta sasa wanaitaka serikali kuu kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba mzozo baina yao na wafugaji unakomeshwa mara moja. Tukio hili lilitokea katika eneo la Suguta kwenye mpaka wa kaunti za Samburu na Laikipia.
Sasa kama ni kiangazi, hii shamba haiwezi kumaliza hiyo kiangazi.
Wakati huo gari yangu ilikuwa pale iliingia maji. So tunakuwa tunahofia wakati wote, hata sisi tuko hapa wanabiashara ya hapa hivi. Tunajuanga hiyo maji ikuja, sisi tuko kwa shida. Na hii pesa serikali ilitoa pesa milioni 8 ndipo walisema, na isitoshe hiyo pesa ikatoshea kwa mifuko ya watu. Isitoshe tukachanga pesa tutengeneze hii mabridge, bado ikatoshea kwa mifuko ya watu. So sasa sisi tukua kama wakaaji wa Narok na sisi wana business wa hapa town, tunauliza sasa sisi tutatokea pande gani?
Hata sisi ni watu ambayo tunatoa ushuru. Ni watu ambayo tunatoa ushuru, tuko na ng'ombe, tunalima na tunakula, na kaunti hii ndio iko na resources kushinda Kenya mzima. Lakini hakuna pahali pana shida kama Narok. Ukiangalia katika taoni hii, hii ni town nao ni shokora. Hii ni town nao ni shamba. Ukitoka kwa nyumba unavaa viatu mzuri, ukifika pale una change, uvae gumboot. Na ni town.
There's been an improvement on how we are dealing with the stormwater. These works are ongoing. The completion work started in August last year. The works are ongoing and they're going on well. These works are expected to be completed in 2018, and we are still discussing on the designs are complete and all, but there are two issues that we are working on with the county government.
Mtazamaji, niruhusu nipumzishe koo huku mwenzangu William Sila akipumzisha vidole. Meza mate pia, lakini usiondoke manake kuna taarifa kama hizi ambazo bado tumekuandalia. Zaidi ya wachungaji 200 waandamana huko Taita Taveta kupinga makanisa kutozwa ushuru na serikali ya kaunti yao. Karibu tena mtazamaji. Mamia ya wachungaji katika kaunti ya Taita Taveta leo hii wamekita kambi nje ya bunge la kaunti hiyo ya Taita Taveta wakitaka jawabu kuhusiana na mswada tata unaowataka kulipa ushuru kwa serikali ya kaunti hiyo, hatua ambayo wameitaja kuwa kinyume cha sheria. Huyu hapa Cecilia Wakesho akiarifu kwa kina.
Maandamano ya wachungaji mbalimbali katika kaunti ya Taita Taveta kuonyesha ghadhabu zao kufuatia kupitishwa kwa mswada unaowataka kulipa ada za hadi shilingi 10,000 kwa wahubiri wanaozuru makanisa yao. Maandamano yalifululiza hadi kwenye lango la bunge la kaunti hiyo walikotaka kusikizwa kilio chao.
Tunaomba muda wa public participation kabla mambo ya kanisa haijapitishwa, tunaomba yapitie katika ile network ya pastors, yapitie hapo tukaweze kupewa nafasi kama washikadau stakeholders wenyewe.
Kulingana na wachungaji hao, hawakuhusishwa licha ya mara kwa mara kutaka kuhusishwa kabla ya kupitishwa kuwa sheria.
Wafanye maombi na wamekuwa waaminifu. Kwa hivyo tunaamini kabisa ukiwa utawahitaji tena mketi katika round table, hawatakuwa na shida, watakutana na wewe.
Huenda sasa kuna mwanga wa matumaini baada ya spika wa bunge hilo kuahidi kuangazia ombi la wachungaji hao ambao wamekuwa wakifunga kwa maombi kwa siku 3 zilizopita.
Tutafanya juu chini tuone vile tutamsaidia, tutasaidia makanisa yetu. Take it from us. Na ninapoongea hivyo naongea kwa unyenyekevu zaidi.
Kinachowakera zaidi ni pale ilipobainika kuwa Gavana John Ruto